Na kesho au kesho kutwa utaona kwenye mitandao tutafanya specific video na markers ya kuona utofauti wa real na original. One of the key areas ukiangalia kwenye jersey ni ile breathable technology hapa pembeni na ile rubber stamp ya Vunja Bei. Mkono wa kushoto pale chini kuna ile rubber seal, either nyekundu au white, inategemea jezi ambayo unaivaa, na utaona kwamba jezi fake haiwezi kuwa na ile nembo. Utasubiri kesho kwenye mitandao, tutarusha ile video husika ili uangalie all the key markers to distinguish a fake and an original jersey. Sijui kama kuna vitu vingine ambayo nimesahau.
Amina amekuwa mzungumzaji wa mwisho, so labda unaweza pia ukamalizia kwa kufunga na kuwashukuru mashabiki ambao wametumia muda wao kuwa pamoja nasi tangu saa 2 kamili tulipoanza mpaka sasa hivi saa 2 na saa 4 na nusu. Wamekuwa pamoja nasi kwa masaa 2 na nusu, so labda unaweza ukatoa neno la kufunga na shukrani kwa ujumla.
Kwanza nawashukuru washabiki wetu wote, wapenzi wote wote wa mpira na wadau mbalimbali, kwa sababu naona kuna baadhi ya watu huku wanashabikia timu mbalimbali kama Tottenham na Ihefu na kadhalika. Nashukuru kila mtu kwa muda wenu, kwa fikra zenu, kwa kuwa na usikivu. Unajua kila mtu ambaye anazungumza analeta kitu kipya, na Ezekiel kama mkuu wa idara, Rabi kama mtu mhusika na digital, Given kama mtu mhusika na all things innovative and technical upande wa Simba, wote tunapokea maoni yenu na tunatafuta njia sahihi ya kuziboresha na kuzitatua in one way or another, ili Simba inaweza kuwa imara, Simba inaweza kusikiliza watu, ili tutengeneze products na vitu mbalimbali zinazo cater kwa wadau wetu husika. Kwa ujumla, kwa niaba ya wanasimba wote nawashukuru sana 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 wakina Rabi na kaka Given. Ningependa tuendelee na spaces. Najua msimu unayoanza tutakuwa nahangaika juu chini, sijui Champions League, ngao ya hisani na ratiba ya ligi, but ningependa tutengeneze time na tuweke kwenye ile content differentiation strategy. One of the things is kutengeneza program na kalenda ya spaces ili iweke kama appointment ya daktari unaweka kwenye calendar. Every 2 months tutakuwa na spaces na inategemea tukio mbalimbali, na tunaweza kuwa na theme spaces kuhusu sajili, spaces kuhusu Champions League na kadhalika. Na ningependa this to be the first of one of many. So hii inaweza kuwa episode 1 na kule mbele tutakuwa na episode 2. Pia nashukuru washabiki wote ambao walihangaika leo kupata jezi. Najua kuna wengine bado wanatafuta, na taarifa nzuri, nilikuwa naongea na manufacturer leo kwenye sub wholesaler moja tumeuza jezi 42,000 in 8 hours kwenye duka moja kama sub wholesaler. So inakuonyesha uzito na ukubwa ya Simba. Na kama watu wametenga muda, leo ni Ijumaa, wengine wanaweza kuwa kwenye ibada au kwenye starehe na wanatenga muda. Kuna watu 1,200 saizi kwenye spaces. So nawashukuru wote kwa muda wenu, kwa fikra, na sisi tuko hapa ya kuboresha Simba. Simba sio taasisi ya mtu mmoja, ni taasisi ya watu, na ni wajibu wetu na ni wajibu wangu kama CEO kupokea maoni yenu na kutafuta njia sahihi ya kuzitatua na kuboresha vitu mbalimbali. I am all open for those of you who speak English. We're on this platform today to exchange ideas and hear from each other and to learn how to better the Simba experience. This is an institution and Simba is an institution of people, and I think this was a very conductive conversation that we had today. For me, it's a learning process, and as I mentioned to the digital team, this is one of many, and I think we should continue doing this.
Like we schedule dentist appointments and going to see our parents or going to the salon, we should schedule this in equally. And let's take this as episode 1, and going forward, we'll have episode 2 and 3, and we'll have specific thematic areas. So whether it's the league as we start, or the Community Shield, post-Community Shield, or whether it's our Champions League journey in October. I think this is something that we need to calendar in. And as I said earlier, there was a content differentiation strategy. This is one of the many ways that we do that. We create a safe space for people in different platforms to be able to communicate with their leaders, communicate to the club, and find the right avenue to share ideas and bounce ideas. There is no perfect institution. We're all here to learn and to improve and to better our services. So whether it's our players, whether it's how we manage people, things, products, or whether it's how we communicate and when we communicate and why we communicate certain things. So it's a learning process, and I think we need to create a platform on how we share this feedback. I think given we've been having a back and forth of what platform can we create to have an ongoing conversation? So should we not have a Spaces or an IG Live? How do we create a platform for people to share input, feedback, real time, or just ideas? Sometimes people don't want to speak, and they rather just jot down their ideas. How do we create a platform for people to be able to share their ideas, opinions, comments, and for us to work on them real time or respond to it as and when we can? I think this is some food for thought. So asanteni wote kwa muda wenu, na nawatakia weekend njema na mapumziko mema. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika safari zetu za kazi na atuombee. Msimu huu itakuwa na ushindani mkubwa ndani na nje ya uwanja, but nategemea vitu vikubwa kutoka Simba kwa sababu tuna watu wengi ambao kwanza wanatuombea, pili ambao wanatutakia mema, na ya tatu tulisajili vizuri. That's the principle. Bila timu upande wa wanawake na wanaume tusingefika hapa. Asanteni sana sana sana, na shukrani za kipekee kwa kaka Given, kaka Ezekiel na kaka Rabi ambao walihost session ya leo na walitengeneza platform ya kujadiliana na kupata idea za watu. Asanteni sana na usiku mwema.
Nadhani sasa ni rasmi sasa. Ezekiel Kamwaga, tulikuwa na Given na mimi naitwa Rabi Hume, msimamizi wa maudhui na mitandao ya kijamii wa Simba. Mpaka wakati mwingine, tunawashukuru sana, tuendelee kuisupport klabu yetu. Kuna mambo mengi makubwa yanakuja, kwa hiyo tuwe pamoja. Asanteni sana.